Alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Katika nilikuwa nizungumza juu ya wanajeshi. Nimepata habari kwamba kuna ndege na wamekufa maafisa wawili wa jeshi. Naomba tusimame kwa dakika 3 kuwaombea. Mungu aweke roho yao mahali pema peponi, amen. Ndugu zangu wa Dar es Salaam, kwanza niwashukuru kwa mapokezi. Ndugu zangu, nimekuja kuomba kura. Kama alivyosema mke wangu, naomba kura. Naomba kura. Watakaonipa kura waonyeshe mikono. Sisikii. Hebu muulize jirani yako, mwambie jirani yako, Lowassa anaomba kura. Amekujibu nini? Amenipa eh? Naomba kura, kila mmoja naomba kura. Zinatakiwa kura nyingi sana, karibu milioni 14 na ushee. Kama alivyosema Chairman Mbowe, ni kupiga kura na kulinda kura. Kwa hiyo tunahitaji kura nyingi sana. Kwa hiyo kama nyumbani kuna mzee umemsahau, unamwambia anipe kura. Kama una mshikaji mwambie anipe kura. Kila mtu namuomba kura yake, kila mmoja kura yake. Ni muhimu kupata kura za kutosha ili tuwakatekate kilimilimi. Dawa ya maneno mengi haya ni kura nyingi za kutosha, tukitakata kilimilimi. Nimemsikiliza dada yangu Halima Mdee, nimemsikiliza Mnyika, nimemsikiliza James Mbatia juu ya swala la msingi la katiba. Lakini mingi ya washauri niachieni, tutapata majibu kabla si mrefu. Tutatafuta majibu. Na nijua ni jambo nyeti sana, nyeti sana, tete sana. Ni vizuri kuliendea kwa kichwa baridi, kichwa kilichotulia. Na waahidi nitalifanyia kazi. Kwa sababu nilishawaahidi kwamba chama chetu kitaongozwa si kama chama cha kisichokuwa na uongozi, tutakuwa chama makini na tutataka fujo zozote popote pale. Tutaongoza kwa makini bila fujo zozote. Kwa hiyo watu waamini, tutafanya kazi hiyo kwa uaminifu. Jambo langu la pili, nieleze kwa nini nagombea urais. Nagombea urais kwa sababu naamini nina uwezo wa kufanya kuwa rais. Sababu ya pili, nagombea urais kwa sababu naweza kuwa rais. Ya tatu, nimechoka na umaskini. Nimechoka na umaskini. Hii hadithi ya kuelezana habari ya umaskini kila siku, umaskini, umaskini, nimechoka. I am sick and tired. Nina hasira za kupambana na umaskini, kuwaondoa Tanzania katika umaskini wao. Narudia, nina hasira za kupambana na umaskini, kuondoa Tanzania katika umaskini wao. Habari ya kuambiwa kila siku mlo mmoja kwa siku, sitaki kusikia habari hizo. Kama ulikuwa na ng'ombe 10, nataka uwe na ng'ombe 20. Kama ulikuwa na mbuzi 40, uwe na mbuzi 50. Na kadhalika na kadhalika. Acheni upumbavu wa umaskini huu. Sio amri ya Mungu. Narudia, umaskini sio amri ya Mungu. Tunaweza kupambana nao.
Sasa nimeanza, naieleza vizuri. Naanza na mambo, jambo la kwanza, naanza na elimu. Elimu itakuwa bure na bora kutoka kindergarten mpaka chuo kikuu. Sitaki kusikia mchango wa chaki wala penseli shuleni. Sitaki kumsikia mzazi anashindwa kupeleka mtoto wake shule sababu hana hela. Sitaki kusikia. Sitaki kusikia hali iliyoko ya mitaala imechanganyika kanganyika. Nataka tuanze na elimu. Na ndugu zangu, elimu, kuna watu wananikebei kebei, wananiuliza utaweza? Nawaambia nitaweza. Na mimi nawaambia, Rais wa Waziri Mkuu wa Uingereza Tony Blair alipokuwa akiingia madarakani aliulizwa, "Tony, what are your priorities to the people of England?" No. Akawajibu, nisikilizeni, akawajibu education, education, education. Namba moja education, namba mbili education, namba tatu education. Kama waziri mkuu wa Uingereza anaona ni education, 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 sisi nani? Hali yetu ya elimu mbaya sana. Kwa hiyo nataka kuanza kwa elimu. Lakini duniani pia ukiwekeza katika elimu, umewekeza katika maisha ya mtoto wako. Ndugu zangu, watoto tulionao, watoto wetu hawawezi kukidhi mahitaji ya soko la dunia. Ajira ya soko la dunia hawawezi. Anamaliza form 4, form 6, ni very poor quality. Nataka tuondokane na hiyo, tutoe vijana wanaweza kupambana kwenye soko la dunia na kuwagharamia proper education inayoweza kujibu mahitaji yetu. Nasema hata Marekani wakati wa Mzee Reagan waligundua elimu yao imekwenda chini, wakaunda tume, tume ikachunguza, ikachukua hatua, wakachukua the best brains of their land, wakaunda tume iliyochunguza matatizo yale, ikatoa solution za matatizo yale, wakabadilisha mfumo wa elimu yao. Hakuna dunia leo inayokubali, hakuna nchi inayokubali kubaki nyuma kwenye elimu. Taifa lako litakuwa limebaki nyuma. Kwa hiyo agenda yangu ya kwanza ni kuhangaika na elimu. Mmenipata? Agenda ya pili ni bodaboda na mama ntilie na wamachinga. Hawa ni rafiki zangu na nitakula nao sahani moja. Habari ya kuwakimbiza bodaboda mitaani kwa baiskeli, kuwafukuza fukuza, ikome mara moja, sikubaliana nao. Na mimi nawaambia, na mimi nawaahidi, Mungu akinibariki, akinijalia, Januari nikikuta bado wanakimbiza na bodaboda, nitawafukuza wao kazi. Lakini ndugu zangu, muda umekwenda, nataka kurudia mambo mawili matatu. Hayo ni ya haraka sana, yako mengine pia ya haraka. Katika siku 100 za serikali yangu, katika siku 100 za serikali yangu nitahakikisha mambo yafuatayo: madawa na vifaa vya uzazi kwa kina mama wote kwenye hospitali za serikali yatajazwa. Nitapunguza foleni ya Dar es Salaam. Nitaondoa kero kwa bodi ya wafanyabiashara. Kodi ya FDC ile nitaiondoa. Nitafuta ada na michango yote ya shule za shule vyuo vikuu kuanzia kindergarten mpaka chuo kikuu. Nitatengeneza mkakati wa kumaliza tatizo la maji nchini. Serikali itakuja na mfumo bora wa mfumo wa kodi bora na rafiki, mfumo mzuri wa kodi kwa wafanyabiashara wadogo na wakubwa. Tarudia, mfumo bora wa kodi rafiki kwa wafanyabiashara wadogo na wakubwa. Nitakuja na mkakati kabambe wa michezo na sanaa. Taunda tume ya kutatua mgogoro wa wafugaji na wakulima. Nitaanzisha kituo kipya kila wilaya cha kushughulika na matatizo ya wafanyakazi. Yaani ukiwa na shida ya serikali unakuwa na one stop center. Huhitaji kuambia nenda nyumba hivi, nenda jengo lile, nenda jengo lile. Itakuwa kwenye jengo lile lile ili kupunguza urasimu na kuondoa rushwa. Tutapunguza kodi ya mshahara kwa wafanyikazi.
Wafanyikazi wa Tanzania wanalipa mshahara mkubwa sana, wanalipa kodi kubwa sana. Tutapunguza, ikiwezekana kuondoa. Tutaboresha maslahi ya polisi na wanajeshi. Hao wanatulinda sana, wanatulinda, lakini mambo yao makubwa magumu, wako hoi bin tabani. Tutaunda jeshi dogo la kisasa linalozingatia mambo ya kisasa na ilipa mishahara inayostahili haki. Ndugu zangu, mambo haya 11 ndio nataka kuanza kwenye serikali yangu. Serikali hiyo nikijaliwa itakuwa serikali ya speed kali sana. Tutakwenda kwa speed kali sana, speed ya kilomita 120 kwa saa. Hadi Selema, hadi Selema, hadi Selema, hadi Selema, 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 Selema. Narudia, itakuwa serikali ya mkakati mkali kweli kweli. Sitaki uongo uongo na mambo ambayo hayafai. Peoples, peoples. Nasema serikali itakayofanya mchaka mchaka kwenye maendeleo. Mtu ambaye hataki tabia atupishe. Tumeachwa nyuma sana. Ndugu zangu, tumeachwa nyuma na Wakenya, tumeachwa nyuma na Wamalawi, tumeachwa nyuma na Waganda. Kwa nini? Nakataa, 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 nakataa. Kwa hiyo naomba Watanzania muniunge mkono kwenye jambo hili. Watakaoniunga mkono waonyeshe mkono. Sioni, sioni vya kutosha. Peoples, peoples, natoa ujumbe. Peoples, peoples, Ikulu hatuendi kwa kelele, tunaenda kwa kura. Kwa hiyo kama alivyoshauri Chairman Mbowe, tufuate utaratibu huo. Lakini narudia kusema asanteni sana kwa mapokezi haya. Mimi nadeka, nikideka wanashangaa. Mimi kama ukubali umma huu unakupeleka Ikulu, unakupeleka wapi basi? Unahitaji umma wa kiasi gani kupeleka Ikulu kama sio mkubwa kiasi hicho? Na waahidi utumishi uliotukuka. Na waahidi sitawaangusha. Na waahidi nitafanya kwa uaminifu na kwa spidi inayopasa. Na waahidi nitawatumikia kwa nguvu zangu zote na kwa spidi inayopasa. Baada ya kusema hayo, peoples, peoples, sasa nakaja kuwatambulisha wabunge. Mheshimiwa mbunge, peoples, huyu hata jembe haitoshi. Neno kubwa kuliko jembe ni nini? Jembe haitoshi, tumuite nini? Mmesema nini? Sururu. Basi sururu la kawa hili hapa, mnamuona? Tutampa kura. Na mheshimu sana, mchapakazi hodari. Nakutakia heri. Saidi Kubenea, tulikuwa nayo bunge. Mmemuona? Tutampa kura. Tutampa kura. Nimemwambia alikuwa hodari sana kwenye media. Sasa kija uraiani huku apunguze kidogo ile sumu yake ya ujeuri. Hodari sana. Ubunge umepata mtu. Peoples anajiita Lofa wa Ilala. Mmemwona? Tutampa kura. Huyu maarufu. Huyu maarufu kuna haja ya kumtambulisha. Watakaompa kura onyeshe mikono. Haya sasa. Madiwani. Madiwani njooni hapa kwa mpigo.
Ni mstari mmoja hapo. Bwana, hakuna microphone. Microphone. Haya, nyosheni mikono. Mnaona? Mtawapa kura. Nyosheni mikono mtakawapa kura. Rais wa Ukawa, Rais wa Ukawa, mbunge wa Ukawa, diwani wa Ukawa. Sawa. Nyosheni mikono tena. Mmewaona? Mtawapa kura. Asanteni sana. Ndugu zangu, peoples, narudia, sijaona umati mkubwa kama huu. Asanteni sana. Lakini umati huu utafsiri vitendo vyake kwenye tarehe 25 mwezi wa 10 kwenye sanduku la kura. Majibu ya maadui zetu ni kwenye sanduku la kura. Tupige kura vizuri kwa kuchagua chama chetu. Baada ya kusema hayo, Mungu awabariki. Asanteni sana.
Wote ndani ya Ukawa, mguu pande, mguu sawa, mwendo haraka, usawa kati, mbele, tembea.
Rais